Karibu sana wana JTM. Mimi ni Apostle Peter Manyuru wa huduma ya mafundisho ya Yesu Kristo ama Jesus Teaching Ministry, na kukaribisha popote unanitazama ama unanisikiza katika redio ama kunitazama katika mtandao, iwe Facebook, iwe kwa simu yako ya rununu ama YouTube, na kukaribisha kwa tangazo maalum kwa ajili ya ibada ya Jumapili hii. Jumapili hii itakuwa Jumapili ya kutia wakfu familia, na lengo la kutia wakfu familia ni kuweza kuvunja maagano kinyume na familia. Kuna familia watu walichinja ng'ombe, mbuzi. Hizi ni vitu huwa tukifanya deliverance kila wakati mnasikia mpaka wanachinja mende, wanachinja chura ili kuweza kufunga familia na kufanya maagano kwamba familia itaendelea, hakuna mtu atapata kazi, watakuwa wanakufa kila wakati. Ndio maana kuna familia unakuta kwamba watu wanazikwa kila mwaka, familia zingine watu hawaoleki, familia zingine watu hawapati ndoa, familia zingine watu hawapati pesa. Yani ni umasikini, ni ufukara, ni madeni. Yani hizi ni maagano zilifanywa na waganga na wachawi na nabii wa uongo ambao ni maadui wa familia. Mtu alienda kwa mchawi akafunga familia yako, ulikuwa unaendelea ukafilisika. Familia ambayo ilikuwa inajulikana familia ya matajiri, familia ya viongozi, familia ya maaskofu, familia ya pastors, siku ya leo imekuwa ni familia ya ulevi, familia ya ufukara, familia ya wezi, familia ya washerati, yani familia yenye majina mabaya, umaskini na kila aina ya shida zimejaa katika familia. Na Jumapili hii Mungu amenituma tukavunja hizi laana katika familia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Jumapili hii na kukaribisha to dedicate familia. Kwa nini kudedicate? Ili kuvunja maagano. Deliverance ni free, lakini maana maagano ilitengenezwa vile Mungu aliambia Ibrahimu, maana Ibrahimu alikuwa na shida nyingi katika familia yake, shida ya utasa. Mungu akamwambia Ibrahimu, huyu Eliza kwenye chapter 15 of Genesis, huyu Eliza hata ridi mali yako, lakini mtoto atakayetoka katika mwili wako. Na Ibrahimu akashindwa itakuwaje? Na Mungu akasema nataka tufanye agano ili ujue hii ukweli. Mungu akamwambia Ibrahimu, niletee. Imagine Mungu anauliza sadaka, leta, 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 letee njiwa, letee mbuzi, letee kondoo, uzichinje. Na Biblia inasema na verse 18 akaunda agano kwa ajili ya familia yake, familia ambayo haikuwa na mashamba, ilikuwa na ufukara, ilikuwa na taabu. Leo ndio familia ambayo inatawala dunia yote. Hii ndio familia ya the best doctors, best warriors, best nini, best yani ni Waisraeli. Kwa nini? Maana Mungu alituma Ibrahimu akafanya agano kwa ajili ya familia ya Israeli. Ndio maana inakaa katika shamba la Kanani. Ili kurudi ile shamba ilibidi Mungu aambie Ibrahimu afanye agano. Kwani kufanya agano? Maana kuna watu wanafanya maagano. Sasa ukishakuwa delivered, Ukishakuwa delivered ni free. Fanya agano jipya na Mungu. Hiyo ndio inaitwa dedication. Ili kuvunja maagano, kufanya agano mpya na Mungu. Na naye kuna familia zingine zimelaaniwa. Zimelaaniwa umasikini, ufukara, laana ya midomo. Jumapili hii pia tutavunja laana za midomo. Ili familia ambayo babu alilaani, mchawi fulani alilaani, babu wa mababu kitambo alilaani, na hiyo laana inazidi kumultiply katika familia. Unakuta mtu ameokoka, lakini kwa sababu ya laana ya familia, ile laana inamvuta, anakuwa tu kama mtu hajaokoka. Kwa nini? Maana laana ya familia hufunga familia yote. Haijalishi umetoka familia ama umetoka kwa hiyo familia ukaoa, ni uwe inaathiri jamii nzima ama familia nzima. Sasa ndio maana watu wengi wanaendelea wakirudi nyuma. Kwa sababu ya nini? Kuna laana katika familia. Nataka Jumapili hii nakuambia kila laana ambayo imefanya wewe ni maskini, haupati kazi, haupati ndoa, nakuambia hiyo laana tutaivunja na wewe utafunguliwa na utaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Naye ili tumalize hizi laana, tutavunja laana na kudedicate familia. Sasa nataka Jumapili hii, maana ni prophetic Sunday, yani Jumapili ya prophetically kuvunja hizi vitu. Andika watu wa familia yako, andika majina, ndio tumalize hizi maroho za watu, maajali. Unakuta familia ingine kila mtu amevunjika mguu, kila mtu anaumwa kichwa, kila mtu anaumwa na tumbo, kila mtu anafanyiwa operation. Hizi ni laana za familia, lazima tuvunje. Nataka uandike majina ya watu wa familia yako Jumapili hii. Andika majina ya familia yako, alafu uandike chini yake zile shida unataka Mungu aondoe.
Zile laana unataka Mungu aondoe. Kama ni laana za ndoa, watu hawaoleki, watu wanagonjeka, unakuta mtu alikufa pressure, mama alikufa pressure, baba alikufa pressure, mtoto ako na pressure, mjukuu ako na pressure, vitukuu viko na pressure. Sasa hizi ni laana za familia. Nataka uandike hizo laana zote, kama ni umaskini, kama ni ufukara, kama ni ukosefu, yani kama ni vifo, kama ni ajali, andika zote chini ya hiyo majina na useme Mungu vunja hizi laana. Andika useme Mungu vunja hizi laana, na uandike hiyo karatasi vizuri na ukuje naye Jumapili. Jumapili hii njoo mapema, njoo mapema ili tukaweze kupambana na hizi maroho na hizi laana. Njoo tumchezee Mungu, tujiandae roho zetu. Na nakwambia baada ya kuvunja hizi laana, watu wataoleka, watu watabarikiwa, watu watainuliwa, watu watapata kazi. Yani zile laana ambazo zilikuwa zimekushika, usiende mbali. Nakwambia zitavunjika, hizo maagano zitavunjika, hizo uchawi zitavunjika, na utakuwa free na utabarikiwa na utaenda mbali. Kwa hivyo nakukaribisha Jumapili hii, usikose, njoo mapema, tuungane pamoja na tuvunje hizi laana na Mungu atakubariki. Karibu, njoo na jirani, njoo na rafiki, maana lazima tuhubiri injili kwa mataifa. Isiwe wewe unabarikiwa na jirani anakaa ataanza kukuibia. Ataanza kukuibia. So hizi ndivyo zinafanyika. Yaani wewe unabarikiwa ukiendelea, lakini wengine umewacha nyuma. Walete kanisani ili pia wabarikiwe, ili pia msaidiane kama familia, msaidiane kama jamii. Njoo na familia yako yote na Mungu atakubariki. Mimi ni Apostle Peter Manyuru, najua unanitazama. Usikose Jumapili hii. Njoo mapema na Mungu atakubariki. Kila mara sisi husema JTM is always more fire. Amen.